لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فقد قال الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. وقال صلى الله عليه وسلم: إن الله يرضى لكم ثلاثا، إن الله يرضى لكم ثلاثا: أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، وأن تناصحوا من والله الله أمركم. أيها الناس عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wa umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote ni kuwahusia ndugu zangu katika imani juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kuliko na ufaulu katika maisha ya dunia wal akhirah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, bimaana innahu fawza bittaqwa Allah. Ayu ikhwa, baada ya utangulizi huu niko hapa kuwahusia usia ambao Allah subhanahu wa ta'ala kaufanya kuwa ni bora na kheri kwa umma, kuhimizana katika kumwabudu yeye pekee pamoja na kujiepusha na shirki. Katika aya niliyotanguliza kuisoma ni maarufu inayohimiza na kukumbusha lengo, makusudio na dhamira ya kuumbwa kwa mwanadamu katika dunia. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa ili wamwabudie yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia anasema wala hahitaji yeye mumpe riziki kwa kuumbwa kwenu au mumlishe, bali pekee anachokihitajia ni ibada. Na katika kutilia mkazo hilo, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi pia niliyotangulia kuisoma iliyosimuliwa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu, iliyopokelewa na Imam Ahmad, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yarda lakum thalatha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia kwenu nyinyi mambo matatu. Allah anaridhia kwa waja wake mambo matatu. Jambo la kwanza, an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, anaridhia kuabudiwa yeye Kumshirikisha na chochote. Na jambo la pili, Allah anaridhia kutoka kwenu an ta'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, kuwaona waja wake wakishikamana kwenye kamba ya Allah wote kwa pamoja, pasi na kufarakana, pasi na kutengana au kutengeneza makundi. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia kwenu jambo la tatu, an tunasihu man wallahu Allahu amrakum, kuwapa nasaha wale ambao Allah akawatawalisha katika mambo yenu, kwa maana as-sam'u wat-ta'a, kuwa wasikivu na kuwa watiifu kwa watawala wenu. Katika kisimamo hichi biidhnillahi maula nitazungumzia kuhusiana na jambo la kwanza, an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a, kumwabudu yeye Allah pekee pasi na kumshirikisha na chochote. Katika kipengele hiki Allah subhanahu wa ta'ala anaweka utofauti baina ya shirki na ibada au tauhid. Anasema Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, lam yaqa khalalun fi dinillahi wa dunyahum illa bisababi al-ikhlal bihadhihi thalatha. Anasema Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, wala usingetokea maharibiko katika dini ya watu na dunia yao, bali maharibiko katika dunia ya watu na dini yao yametokea kwa sababu ya kuharibika kwa mambo haya matatu. Kwa maana kwa sababu ya kuharibika tauhidi ikazuka shirki, kwa sababu ya watu kutengana wakaacha jamaa, lakini pia kwa sababu ya watu kuwaasi watawala wao. Haya mambo matatu pia akayakusanya Sheikh Muhammad ibn Umar Bazmul katika Manhaj Salafi, akasema Sheikh, taqumu salafi ala thalathati al-usul, unasimama usalafi au inasimama manhaj salafi juu ya misingi mitatu. Msingi wa kwanza akasema al-ikhlasu al-ibadati lillah, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada pasi na kumshirikisha yeye na chochote. Lakini katika jambo la tatu akasema luzumu jamaa as-sam'i wat-ta'a, kulazimiana na jamaa, kuwa wasikivu na kuwa watiifu kwa watawala. Na jambo la tatu akasema Sheikh, anasema al-hadharu min al-bid'a wal mubtadi'in, kujiepusha kutokana na bid'a pamoja na wazushi. Ndugu zangu katika imani, haya mambo matatu ndio mambo yanayoijenga dini ya Uislamu kwa ukamilifu wake: kumwabudu Allah na kujiepusha na shirki, kushikamana na jamaa pasi na kutengeneza mifarakano au makundi, lakini pia kuwatii na kuwasikiliza watawala. Katika haya mambo matatu pia ndio tunaihakiki ile manhaji salafi kama vile ilivyoachwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, pasi na kupunguza au kuongeza jambo lolote. Ndugu zangu katika imani, Uislamu huu hauwezi kukamilika tukiondosha moja kati ya haya mambo matatu, kwa sababu moja kati ya haya mambo matatu hujenga jingine na ukamilisha dini kwa ujumla wake. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuangalia mambo matatu yaliyotajwa katika hadithi tuliyosoma katika hutuba ya kwanza, tumeona hadithi yetu inatueleza au inatukumbusha juu ya mambo matatu yanayojenga Uislamu ule wa haki ulioachwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi inahimiza ikhlas, inahimiza tauhidullah, lakini pia inahimiza usikivu kwa watiifu, na pia hadithi inahimiza kushikamana katika jamaa. Katika kisimamo hichi nimesema nitazungumzia jambo la kwanza kabisa, an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala.
Kumshirikisha na chochote au na yeyote. Katika kauli hii tunakuta kuna kitu ibada kimetajwa, antaabuduhu, kwa maana kuna kitu ibada kimetajwa. Na ibada kama ilivyoarifishwa na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anasema huwa ismu jami likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, ni jina lililokusanya yale yote anayopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyaridhia. Na katika anayopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyaridhia ni pamoja na dua, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda kuombwa na anachukia kumuona mja wake akiomba kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyosimuliwa na An-Nu'man bin Bashir ikapokelewa na Muslim, anasema ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Kuomba dua au kuomba yale masala unayohitajia katika maisha yako ni ibada. Kama ni ibada, basi hapelekei na haelekezewi yeyote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapohitaji kuomba katika mambo yako ya kheri, basi muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala na usimuombe yeyote. Usimuombe asiyekuwa Allah, kwa sababu kitendo hicho Allah kinamchukiza, na kumuomba Allah basi Allah anaridhia, na hiyo ndiyo ibada. Kila ambacho Allah anakiridhia basi Allah analipa thawabu, iwe katika dunia, katika kaburi wal akhirah, lakini Allah anaridhia na analipa jambo hilo. Dua ni katika ibada ambazo wengi katika watu wamejisahau nazo, ima hawaombi kabisa kumwomba Allah, na pale wanapoomba basi wanamuomba asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumuomba asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufuru, ni kufanya shirki, kwa sababu anayeelekezewa ibada ni pekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hili tujiangalie sisi na nafsi zetu, tuangalie sisi na jamii zetu, hata katika familia tunazotoka. Ni kweli sisi ni watu wa kumpwekesha Allah katika dua? Hizi dua tunazoziomba zinaenda moja kwa moja kwa Allah pasi na kuweka mtukati au pasi na kumwomba asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ata arrafa au kahina wa saddaqahu bima yaqulu faqad kaffara bima unzila ala Muhammad, mwenye kumwendea mganga, mwenye kumwendea kuhani akamsadikisha juu ya yale anayoyasema, basi huyu amekufuru juu ya yale yaliyoteremka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekufuru Qur'ani, pia amekufuru hadithi au amezikufuru hadithi na sunna za Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kumwendea mganga akamsadikisha, mganga amekukaribisha karibu, akasema tawile mganga, umekufuru yote ambayo ameyateremsha Allah kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana ukifa, kifo chako wewe umekufa katika hali ya ukafiri, umekufa katika kifo ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakiridhia kwako wewe. Tuangalie sisi katika maisha yetu kwa ujumla wa maisha yetu. Ni kweli tulikotoka nyumbani mpaka kufika hapa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anasimamia maisha yetu. Umeenea msemo kwa Waswahili, sijui ni aya au hadithi na sijui ni katika kitabu gani, wanasema Allah akasema jisaidie na wewe usaidiwe, au jisaidie Allah akusaidie. Msemo huu ni dalili kwa wao ya kwenda kwa waganga kutafuta kinga, kutafuta msaada kwa waganga. Hali ya kuwa Uislamu umekamilika kwa ukamilifu wake. Uislamu umekemea masala ya kuwaendea waganga kuwataka msaada. Anayetoa msaada ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasi na kumshirikisha na yeyote. Ni wewe ndiye ambaye ulipelekwa kwa mganga na bibi yako ukapewa kinga kwamba huko anakoenda anaenda peke yake, hana jamaa yake, hana rafiki, hana kaka huko.
Uislamu unakufundisha kuwa muwahidi, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake, pasi na kumshirikisha na yeyote. Unapohitajia kuomba yale mambo ambayo unahisi kabisa yatakunufaisha katika maisha yako, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Umekuja kusoma, ni nani atakupa akili ya kuhifadhi na kuyakumbuka yale unayofundishwa na walimu darasani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye anayekusahaulisha. Wadhkur rabbaka idha nasit, mkumbuke Mola wako pale unaposahau. Ni nani anasahaulisha? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Umesahau definition, umesahau advantage, ni Allah ndiye mwenye kukukumbusha akakufahamisha yale ambayo umesoma jana, juzi, wiki iliyopita, mwezi uliopita, ukayakumbuka katika mtihani wako. Ndugu zangu katika imani, tafuta irithi, kafanya istighfari juu ya hayo ambayo ndugu zako au bibi zako au mama yako kakuwekea kama ni ulinzi juu ya kuja kwako katika kutafuta elimu. Niwakumbusheni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika ya Allah hamsamehe yule mwenye kufanya shirki, hamsamehe maadamu amefanya shirki na akafa akiwa bado hajatubia, hana msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah huweza kumsamehe kinyume na aliyefanya shirki, lakini ni kwa amtakaye. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha harrama, anasema waqad harrama Allah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika yule mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah amemharamishia yeye pepo, wa ma'wahu an-nar, na mafikio ya kwake yeye baada ya kufa kwake, baada ya kufufuliwa ni motoni, hana mafikio badala ya moto. Ndugu zangu, dua ni ibada, na ibada ya dua anaelekezewa Allah subhanahu wa ta'ala. Umekuja kusoma, wa kumwelekea na kutawasali kwake ni Allah. Muombe Mola wako ndiye atakayekupa ufaulu. Muombe Mola wako ndiye atakayekufanya uyakumbuke na uyahifadhi yale ambayo walimu wako wamekufundisha. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Qum ila salah.